Tume ya Kudhibiti Ukimwi nchini Tanzania TACAIDS imetaka makampuni kuhakikisha yanatoa elimu kwa wafanyakazi wake ili kupunguza kasi ya maambukizi mapya ya VVU. Hayo yamesemwa na mwakilishi wa tume hiyo Dr. Hafidhi Amili wakati wa uzinduzi wa sera mpya ya ukimwi na afya ya kampuni ya ulinzi ya SGA nchini Tanzania.
Mkakati wetu wa ukimwi wa kitaifa sasa hivi kuna kitu kinaitwa mainstreaming. Kwa mainstreaming kuna internal mainstreaming na external mainstreaming. Kwenye internal mainstreaming ndo kuna issues za workplace programs kama hizi mliozishuhudia. Hii ya leo ni moja workplace program. Ina maana sasa hivi mtazamo ni kwamba waajiri wote wahakikishe afua za ukimwi mahali pa kazi zinatekelezwa. Na tukisema afua za ukimwi mahali pa kazi, ina maana kwamba mojawapo ni jukumu la mwajiri kuhakikisha watumishi wanaelewa vitu vyote vinahusiana na masuala ya ukimwi, mambo yote mapya yanayojitokeza na umuhimu wa kujijua kwamba kama una maambukizi au una mapema na kuanza dawa mapema. La pili, kuwepo protective gears maeneo ya kazi. Hiyo yote ni internal mainstreaming. Ya tatu, kuhamasisha wajiweke wazi wale ambao wanaishi na virusi ili waweze kuwa supported na mtumishi na mwajiri. Katika external mainstreaming hii tunaita corporate social responsibility, ambayo hii inaenda moja kwa moja kwenye kurugenzi au idara ya mipango ya taasisi husika. Ina maana kila taasisi inatakiwa ihakikishe inatenga kiwango fulani cha fedha ili iwe ni mchango wake kwa jamii kuhusiana na mwitikio dhidi ya masuala ya virusi wa ukimwi na ukimwi. Na hii ina maana kwamba wale waajiriwa katika taasisi husika wako katika hatari ya kupata maambukizi mapya kutoka kwa jamii inayowazunguka.
Hivi tunafanya uhamasishwaji, tunaweza kuambia watu waweze kujua hali yao ndio waweze kuchukua hatua. Tunaajiri zaidi ya watu 4,800 na tunajua vizuri wako kote Tanzania. Tunajaribu kuwahimiza kwenye policy yetu waweze kujua afya zao na waweze kuchukua hatua. Kama kuna msaada wote tutahitajika kufanya kama mwajiri, tutaweza kuingia hapo ndani na tuweze kusaidia. Policy imeeleza vizuri. Zaidi ni tunahitaji yule mfanyakazi awe na afya nzuri, kama amepata maambukizi wa aina yoyote aweze kuingia kwenye kutatua hiyo tatizo, apate dawa, tuweze kujua jinsi ya kumpangia kazi ndio aweze kumix kazi na afya yake.